Naamini kabisa ndani ya muda mfupi taarifa itakuwa imekamilika ili kuona ni jinsi gani tutawasaidia wananchi wa maeneo haya kupata ardhi kwa ajili ya kilimo, kupata ardhi kwa ajili ya makazi, kupata ardhi kwa ajili ya huduma mbalimbali, tukizingatia mahitaji lakini pia tukizingatia hali halisi ilivyo. Ndio sababu kubwa ya kuanza ziara hii ya pia mimi mwenyewe baada ya Mheshimiwa Rais kuniteua niingie kwenye hiyo kamati nipate faida ya kuyaona maeneo yenyewe. Na nashukuru kwamba leo nipate nafasi ya kuanza kuyaona maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi ili kuhakikisha Watanzania wanaoishi katika maeneo haya wanapata ardhi. Kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais ambayo ametoa, yameshaanza kufanyiwa kazi, wataalamu wamekuja, makatibu wakuu walikuwa hapa wiki iliyopita, na hivi karibuni sisi pia mawaziri tutakutana ili kuhakikisha sasa tunakuwa na mapendekezo ambayo tunaamini yatakuwa na tija na majawabu kwa matatizo makubwa ya ardhi. Wilaya hii na mkoa mzima wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati. Kwa hiyo lazima tuangalie matumizi ya ardhi kwa sio tu maendeleo ya wakazi wa Kilosa na watu binafsi, lakini pia katika kuinua uchumi wa viwanda wa Tanzania. Na uchumi wa viwanda hauwezi kufanikiwa bila kuwa na malighafi. Na maeneo haya kwa miaka yote toka wakati wa ukoloni wa Ujerumani, ukoloni wa Uingereza na baada ya uhuru na hata sasa, lazima yawe maeneo ambayo yatachochea maendeleo ya viwanda kwa kuzalisha malighafi, lakini pia kuwa na maeneo ambayo baadaye tunaweza kuwa na viwanda. Sababu zamani palikuwa na viwanda vingi vikiitwa corona, na leo mtu anaweza akachanganya corona ya maradhi na corona ilikuwa ni mashine ya kusafisha mkonge. Kwa hiyo hiyo ndio dhumuni kubwa la mwanzo wa ziara hii.
Kwa jina mimi naitwa Mwambambale Lucas Asajile, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Hali ya migogoro kwa kweli imekuwepo, na hasa kwa maana kwamba wilaya yetu ya Kilosa imekuwa na mashamba mengi, mashamba makubwa ambayo yamekuwa yakimilikiwa na makampuni na watu binafsi, na hivyo kufanya kuwe na uhitaji mkubwa sana wa wananchi kupata ardhi kwa ajili ya shughuli zao za kilimo, lakini pia kwa ajili ya makazi. Lakini tayari maeneo hayo sasa yamekuwa yamekaliwa na watu wengine. Hata hivyo tunashukuru baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais ambaye alifanya kwenye wilaya yetu ya Kilosa tarehe 29 mwezi Juni, alipopita na kuona na kuzungumza na wananchi na baadaye kutoa maelekezo kwa Wizara ya Ardhi pamoja na kuunda kikosi kazi cha timu ya mawaziri. Sasa tunashukuru baada ya maelekezo yale walikuja wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi wakiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, ambao katika ujio wao walifanya ukaguzi na kutembelea mashamba yote ambayo yanapendekezwa, mengine kwa ajili ya kufutwa, lakini pia mengine kwa ajili ya kupangiwa matumizi yake baada kwamba tayari yashafutwa hapo kabla. Na tayari sasa hivi tunavyozungumza, pia leo tunamshuhudia hapa Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa Profesa Kabudi ambaye naye pia amekuja kwa ajili ya kuona mashamba haya ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ametoa maelekezo yake. Tunaamini kwamba kupitia kazi hii ambazo sasa hivi zinafanyika baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba sasa tutapata majibu ya kuwa na mipango ya matumizi ya mashamba haya, ikiwemo kuyafuta na kisha kupendekeza sehemu gani ya mashamba haya iweze kugaiwa kwa wananchi, sehemu gani iendelee kwenye uwekezaji, sehemu gani iwe kwa ajili ya makazi, sehemu gani kwa ajili ya mashamba. Kwa tunaamini kwamba baada sasa ya kupanga matumizi, kila mtu atafahamu sehemu gani ya ardhi na kazi gani na ni ya nani, na hiyo sasa itakuwa ni tiba ya kudumu ya matatizo ya migogoro ambayo imekuwepo kwa muda mwingi ya ardhi kati ya wawekezaji na wananchi, lakini pia kati ya wananchi na wananchi wenyewe.
Nashukuru kwa msafara au maamuzi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano kuhusu kuongeza maeneo kwa wananchi, kupunguza migogoro mikubwa. Sababu hapo mwanzo wilaya ya Kilosa ilikuwa katika vijiji vya wafugaji vilikuwa vichache na watu wanaongezeka, lakini sasa hivi tunao ndani ya vijiji kuna wafugaji wapo wadogo wadogo. Kwa hiyo kwamba kuongezeka kwa eneo kutasaidia sana kuhusu kupunguza migogoro kati ya wakulima na wafugaji, hasa na kuongeza uzalishaji.